Yaani jambo kubwa ni jambo kubwa kwa maana kwamba kila mchezaji anapoondoka hapa kwenda kucheza mchezo wowote, manake anajua kwamba amebeba matarajio ya kila Mtanzania. Kwa hiyo tunapokwenda ugenini, manake kila mmoja anapambana vile ambavyo inawezekana. Lakini hata hapa nyumbani pia tumekuwa tukipambana na Watanzania wanapojitokeza kwa wingi uwanjani, wachezaji pia wanaona kwamba ni jambo la nchi, kwa hiyo wanapambana mara zote, na ndio maana unaona hata kwenye kufuzu kwetu ziko mechi ambazo tumepata ushindi wa hapa nyumbani, lakini kuna mechi ambazo tumepata matokeo ugenini. Kwa jumla yake tumeweza kufuzu kwenda AFCON.
Wenyeji wa huu mchezo walionekana kutokuwa na matokeo, yani hawakutaka kupata matokeo yale ya lazima, lakini ndani ya uwanja tuliona kuna vurugu ambazo ziliendelea. Shida ilikuwa ni nini?
Kama wangekuwa hawataki kupata matokeo, kwa nini walikuwa na makasiriko? Manake walihitaji matokeo, na ndio maana unaona kwamba hata wao pressure ilikuwa iko juu zaidi, kwa sababu pia kumaliza mechi zote ukiwa umeshinda ni jambo kubwa na ni rekodi kubwa, manake rekodi ambayo wameikosa na waliovuruga ni sisi Tanzania. Kwa hiyo lazima tujipe hongera sisi Tanzania kwamba tulicheza vizuri na ndio maana tukapata matokeo ya ugenini dhidi ya Algeria.
Ndimbo, tumalize na taarifa ya kikosi. Mmerejea, tunafahamu kwenye kikosi kuna wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika. Wote wamerejea, wapo Tanzania au mmeachana huko, wengine wamesharudi kwenye majukumu ya vilabu?
Tunafahamu kwamba baada ya mechi za national team manake wachezaji wanarudi kwenye klabu zao. Kwa hiyo wachezaji ambao wanacheza nje wengi wamekwisha jiunga na klabu zao, na hata hawa ambao wanacheza nyumbani manake ni kwamba pia wanakwenda kujiunga na klabu zao kwa sababu kuna majukumu ya klabu zao pia.
Kwa hiyo hamjarudi nao.
Nataka niwaambie ukweli, mechi ilikuwa ni ngumu sana. Nawapongeza wachezaji wetu na nampongeza sana kocha kwa sababu anajua tabia zao. Wale jamaa, ile mechi ilichezwa kama Mbeya ya huko. Kwa hiyo wakawa wanataka kuona masta wao, wanataka na ushindi. Annaba ni kama kilomita 600 kutoka Algiers. Wakawa wanataka ushindi, wakawa wanataka lazima watuvurugie, lakini tuna exposure sasa hivi. Kwa hiyo mechi ilikuwa kwenye tense kubwa sana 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 sana. Yeah.
Game plan ambayo tuliingia nayo jana tukitaka alama moja.
Ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni nzuri kwa sababu tulikuwa hatuwezi kupishana nao. Kwa sababu hatuwezi kupishana nao, tukakaa nyuma, tukawa tunajaribu kufanya counter, lakini kikubwa zaidi msingi wa kwanza ni wapongeza wachezaji wetu Kibu, Msuva, wale ambao walikuwa kwa eneo la mbele, Mzize, kurudi nyuma kusaidia timu kwa kiasi kikubwa, viungo wetu wakina Mzamiru wamefanya kazi kubwa, Banyana and everyone, kwa sababu tulikuwa tunahitaji point, sio ushindi. Kwa hiyo game plan imekwenda vizuri, na kusema kweli ambacho nataka niwaambie Watanzania ni kwamba wachezaji wetu nao wana exposure, hasa hasa wa hizi timu kubwa, kwa sababu kelele zilizokuwepo uwanjani, tense zilizokuwepo uwanjani, kama hujacheza mechi za namna ile hauwezi kutoboa. Kama hujacheza mechi za namna ile huwezi kutoboa. Kwa sababu huku nyinyi mnaona kwenye TV, lakini ambao tuko uwanjani, kelele zilizokuwepo, uwanja ni full house, na Algeria wanataka lazima washinde. Mashabiki wanataka lazima washinde. Inawezekana wachezaji labda walikuwa wanataka kucheza game ya kawaida, lakini walikuwa na shinikizo kubwa sana kutoka kwa mashabiki kwamba wao ni lazima washinde. Na ndio maana ile ikawapelekea hadi kuna wakati kuna ugomvi kati ya wachezaji upande huu na upande huu, benchi la ufundi and everyone, kwa sababu the tense was so high.
Ndio. Mimi nataka nifahamu ushauri wako. Kikosi chetu ukitazama kina squad kubwa ya vijana wengi sana na tumefanikiwa kufuzu. Vipi, tuendelee kusalia na wale wale, tuboreshe kidogo?
Timu ya taifa mara zote na washauri kwamba mara zote hata tutakavyoenda mwakani labda Ivory Coast, itategemea na fomu ya mchezaji kwa wakati huo, sio kwa sababu labda amewezesha kufuzu au sio kwa sababu ana jina kubwa au sio kwa sababu ni ana jina dogo. Hapana, kwa wakati huo fomu yake iko vipi? Hilo ndio jambo ambalo la msingi. Nadhani hata wote mmeona pale kwamba huwezi kumlaumu mwalimu kwamba kwa nini amewapanga aliowapanga, sababu wote wamefanya kazi kubwa sana. Wachezaji waliotoka nje, mchezaji kama Haji amecheza vizuri sana, Haji Mnoga. Yaani wachezaji waliotoka nje na wachezaji wetu wa locals wameungana, wamecheza vizuri. Kwa hiyo kwa wakati huo ambaye atakuwa yuko fomu apewe nafasi. Isiangalie kwamba huyu aliwezesha timu kufuzu au huyu hakuwepo kwa hiyo tusimuite au huyu hivi, hiyo haifai.
Shukrani.
Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.